Matukio ya kimichezo yanayotokea wakati wote,
Hii ni klabu ya watu, people.
bila kusahau highlights za magoli ya kiufundi, maoni mbalimbali ya mashabiki.
Vote vile, ile ni Simba bwana.
Huyo ndo mpinzani wetu sisi.
Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kutizama video zetu zote. Asante.
Wa Msimbazi Simba ambao wanateremka ama wako uwanjani hivi sasa wakikabili timu ya soka ya Geita Gold. Sasa ukiangalia mechi imeshaanza, tutaendelea kuwapasha juu ya kile ambacho kimejiri. Umeangalia lineup ya Simba ambayo imeanza, ina mabadiliko kiasi gani hasa?
Mabadiliko ni mengi na tulitegemea, tulizungumza kwenye Sports Arena leo kwamba tunategemea baadhi ya wachezaji kupumzishwa. Ukiangalia kikosi ambacho kimeanza kwa upande wa Simba, yupo Aishi Manula golini, Shomari Kapombe, Gadiel Michael anaingia kucheza kama fullback ya kushoto. Katikati yupo Onyango na Kennedy Wilson, wakati kiungo mkabaji yupo Mkude, Peter Banda ameingia kwenye kikosi, Larry Bwalya, John Raphael Bocco, Kibu Dennis na Ibrahim Ajibu Migomba.
Migomba.
Kwa hiyo unaona kuna baadhi ya mabadiliko. Gadiel Michael hapa ameingia, Kennedy Wilson hakucheza mechi iliyoisha, Peter Banda pia ameingia, John Raphael Bocco hakuanza ingawa aliingia kipindi cha pili, Kibu Dennis hakucheza mechi dhidi ya Red Arrow, pia Ibrahim Ajibu aliingia kipindi cha pili.
Ndio.
Kwa hiyo unaona kuna mabadiliko ya wachezaji karibu watano: Ajibu, Bocco, Banda, Kennedy Wilson na Gadiel Michael. Na ni mchezo ambao kiukweli Simba walikuwa wanategemea wafanye kitu kama hichi kwa sababu tarehe 5 wanakwenda kucheza mechi dhidi ya Red Arrow.
Yep.
Na kama ulimsikia kocha wa Red Arrow Chisi Mbewe alizungumza kwamba tunawakaribisha Simba tarehe 5 Lusaka, Zambia. It shows you kwamba ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu sana. Bao 3-0 dhidi ya Red Arrow haitoshi. Simba wanatakiwa kuweza kutunza ile energy, nguvu, kwa sababu ni mchezo ambao utakuwa tough, na ulisikia mtu anakuambia na sisi tunategemea kutumia marefa wa ukanda kama wao wametumia marefa wa ukanda. Inakuonesha ni mchezo ambao unahitaji maandalizi makubwa sana. Lakini pia kumbuka tarehe 11 Simba wana mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo wanahitaji rotation.
Yes.
Na kitu kingine unaweza kuangalia katika mabadiliko ambao wamewafanya Simba, kuna kocha mpya ambaye ni Pablo.
Yes.
Huyu kocha anahitaji kila mchezaji ahisi kwamba yeye anaitumikia Simba. Hakuna mchezaji ambaye analipwa na Simba astahili kucheza. Kama wewe unanionyesha kwenye mazoezi na mimi nitakuonesha kwamba unastahili kuanza. Nenda kacheze afu nionyeshe kwamba una deserve kuwa unaanza week in week out. Kwa hiyo ni mchezo
Na tayari Simba wako mbele kwa bao moja bwana Hans Raphael.
tayari.
Tayari scoreboard imeshasoma Simba 1 na Geita Gold 0.
Geita Gold bila
Dakika ya 15 hii hapa inaelekea, Simba wako mbele.
15.
Tafuatilia hapa aliyefunga ni nani katika dakika hiyo katika mechi hadi hivi sasa kwa upande wa Simba.
Na unajua Simba hakuna jinsi yote ambavyo wanaweza kuruhusu kwenda kwenye huu mchezo wa kimataifa na dabi kwa kuwa na matokeo mabaya. Wanahitaji kuingia na fresh mind, wachezaji kuwa wanahisi ile confidence kwamba wapo kwenye hali ya ushindi. Na ukiangalia mtani wao Yanga amepata matokeo jana, na wanahitaji kumuongezea pressure kwa sababu kama wataendelea kushinda kushinda kushinda, huwezi kujua huko mbeleni kuna nini. Kuna wakati fatiki itatokea, injury ndo kama hizo zinawaandama Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo unahitaji kuendelea kuwatia pressure. Utawatia pressure vipi? Ni kupata ushindi, kupata ushindi, ushindi. Ni mechi ambayo nadhani hata kama wachezaji hawa kina Ajibu wameanza, bado ukiwaangalia katika upande wa ubora, vifaa ambavyo wanavitumia kwa upande wa mazoezi, pesa ambayo wanalipwa, chakula ambacho wanakula, bado wana ubora zaidi ya Geita Gold.
Yes. Ni Peter Banda ndio ambaye amezibusu nyavu za Geita Gold hadi hivi sasa akiandika bao hilo la kuongoza kwa machampioni watetezi wekundu wa Msimbazi katika mechi hiyo ambayo inaendelea. Kwa hiyo tutaendelea kukupasha zaidi na zaidi juu ya yale ambayo yanajiri kuhusiana na mechi hiyo ya ligi ya soka Tanzania. Banda kufunga, tafsiri yake ni hapana shaka itakuwa inamjengea confidence zaidi, maana ni mchezaji ambaye hakuanza vizuri katika kikosi cha Simba kati ya wachezaji wapya.
Nilizungumza wiki iliyopita Yusuf Mkule, nikasema nilimwona Banda Ile mwezi wa 4 mwaka huu akiwa Sherifu, mwezi wa 4 alikuwa na kiwango bora sana.
Yep.
Kuna wakati alifunga mpaka hat-trick. Kuna wakati alikuwa anafunga goli moja moja anatoa assist, na alikuwa anachezeshwa katikati kwenye wing, lakini pia kuna wakati alikuwa anachezeshwa kama tunasema winga wa kushoto, na akawa anaonekana kuwa na matokeo mazuri zaidi uwanjani. Kwa hiyo kwa leo kupata nafasi na kufunga goli katika upande wa saikolojia inakuwa inamjenga kwamba tayari nimeanza maisha mapya ndani ya Simba. Kwa hiyo nadhani wana Simba wategemee kuona makubwa zaidi, kwa sababu ni mchezaji ambaye yuko talented, ana kipaji cha hali ya juu, age bado inaruhusu, pia na ile confidence kwamba amecheza Ulaya. Kwa hiyo ile nadhani kupata bao ataanza kupata matokeo mazuri kuanzia hichi kiwango ambacho ameonyesha leo.
Naam, asante sana mwana michezo kwa kuendelea kuwa na sisi ukifuatilia.